Katibu wa zamani wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi Nape Moses Nnauye. Mheshimiwa Nape, habari za leo?
Salama tu, habari ya kazi.
Njema. Sasa leo huu ni mkutano wako mkubwa wa kwanza ukiwa nje ya uongozi kwenye chama. Mwaka msimu uliopita 2015 wewe ndio ulikuwa ukitema cheche hapa ukumbini, kwenye ukumbi huu huu, kwenye mkutano huu. Unatazamaje hali ya mambo yanavyokwenda?
Kwanza nafurahishwa kwamba chama changu kimepiga hatua kubwa. Enzi zetu tulifanya yetu tukatimiza wajibu, lakini sasa hivi naona wanafanya mambo makubwa kuliko wakati wetu. Kwa hiyo nawapongeza waliopo, nampongeza mwenyekiti na kamati kuu, lakini hasa secretariat chini ya Dr. Bashir. Wamefanya kazi kubwa, naona mapinduzi makubwa, teknolojia, namna walivyoandaa. Mimi kama kijana ambaye nimekulia humu ndani nafarijika kwamba mambo yanaenda vizuri.
Jana kuna tukio lilitokea, ni kwa mara ya kwanza inaelezwa, na tulijaribu kupitia hata kwenye mitandao mbalimbali. Sio kitu rahisi mkutano wa halmashauri kuu na kuteua mtu wa hatma ya juu kwenye uongozi wa nchi ukafanywa wazi, television zinaonyesha na kila mmoja anaona. Ni vipi hali hii unaona umwendo mpya kabisa wa chama, imekusisimua ama imekutisha kwa kiasi?
Kwanza imenifurahisha sana kwa sababu kama ambavyo nimekuwa nikisema, haiwezekani TANU na CCM mkafanya sawa. Kadri muda unavyoenda ni vizuri mkaongeza, mkapanua demokrasia zaidi, mkapanua uwazi zaidi, mkaweka hiyo transparency hiyo, kwa sababu wakati mwingine kumekuwa na maneno mengi kwamba tukienda kuhesabia ndani wakati mwingine labda kuna mizengwe, lakini mimi najua tulikuwa tunahesabia ndani ili mruhusu ukumbini mambo mengine yaendelee. Kwa hiyo jana, na nampongeza sana mwenyekiti Jasiri, amesema wekeni hadharani hapa hapa, tena sio tu hadharani kwa wajumbe, lakini live mpaka nje tu tuliokuwa majumbani tunaona kura zinavyohesabiwa bila mzengwe, bila maneno. Na hii ni mwanzo mzuri nadhani wa mabadiliko makubwa. Kwa hiyo hata huko mbele pengine tuangalie namna kwenye majimbo yetu tufanye hivyo hivyo, kuondoa kelele ili mtu ashindwe ashindwe hadharani, kama anakataa akatae kwa sababu tu ameamua kukataa.
Sasa hii ndio njia ya kuanzia kwenda kwenye uchaguzi huko na vyama vingine. Unaonaje uchaguzi wa Dr. Mwinyi na Magufuli mwenyewe, japokuwa upinzani nao wameanza kutangaza wagombea wao, unaona nafasi vipi ikoje kwa Chama cha Mapinduzi?
Kwa Zanzibar hii nafasi iko wazi kabisa. Yaani baada ya kumpata Hussein mimi nimelala usingizi, ushindi uko wazi asubuhi. Unajua sababu Hussein amelelewa ndani ya chama hichi, anajulikana, amefanya kazi, ana rekodi iliyotukuka ya kufanya kazi. Wapinzani wake simuoni hata mmoja ambaye anaweza kufikia hata walau 40% ya uwezo wa Hussein, kwa maana ya hao wapinzani. Lakini mtu mkubwa ambaye ndio alikuwa anategemewa labda wangeleta ushindani ni wenzetu wa CUF ambao wamesambaratika, kipande kimekimbilia ACT. Bahati mbaya wanasimamisha yule yule mtu ambaye ameshindwa mara nane. Mara nane unagombea, watu wanakukataa bado unakwenda, then tutashinda tu. Lakini Hussein ni tumaini jipya la Zanzibar. Hussein ni tumaini jipya la Muungano. Muungano uko salama, Zanzibar iko salama mikononi mwa Hussein, na sisi tutapigana kufa na kupona kuhakikisha anapata ushindi wa
Vipi Dr. Magufuli?
Magufuli pia. Of course Magufuli hana mshindani. Yeye ingekuwa inawezekana, mimi ningekuwa amri yangu angeendelea na kazi. Hata kampeni sidhani kama ana haja kupiga kampeni. Kazi alizozifanya, mimi nimeshiriki kutengeneza ilani ya uchaguzi ambayo tunaihitimisha. Ukiipitia kwa asilimia kubwa sana ametekeleza, na amefanya mengine ambayo wala hatukuyaweka kwenye ilani, ni makubwa. Hata mimi nilipokuwa namsikia anaahidi nilikuwa nasema hili linawezekana. Siku moja anafunga kampeni Mwanza pale, anasema tutajenga daraja la Busisi kwenda Kigongo. Nikasema hili linawezekana, lakini sasa hivi wanajenga. Kwa hiyo nadhani kwa yeye sidhani kama iko haja ya kampeni. Kampeni ni kutimiza wajibu, lakini kwa maana ya utaratibu wa kawaida Magufuli ameshinda, sina mashaka naye.
Nakushukuru sana.
Asante sana.